Kibiblia huruhusiwi kufuatilia hela ya mke. Hela yako ndio ifanye kazi. Kama ataamua awe ni mwanamke mwenye mapenzi mema, akusaidia abebe familia, lakini mwenye majukumu ya familia ni mwanaume. Lakini siku hizo wamama, mtatunzwaje wakati mnajipeleka? Sisi kama leo amekuja yule dada kutoka Ulimsamu, yuko hapa kweli, sijui kama jina lake linaitwa nani. Alikuja hapa, akaniambia baba, nimepata kama mwanaume. Nikamwambia umepata mwanaume? Eh. Nimepata mwanaume nampenda, lakini ndugu zake hawataki na nioe. Nikamwambia kwa hiyo namleta Jumatatu, alikuja wakakaa hapa. Namleta babu, mwekee mikono, nataka tuoane. Wakaja wakasimama hapa, kodo kodo na kijana fulani akasimama hapa. Nikamwangalia nikamwambia dada, una hamu ya kuolewa? Eh, kabisa baba, nina hamu ya kuolewa. Nina hamu ya kuolewa. Kwa hiyo umempenda kijana? Eh, kabisa. Lakini ndugu zake mama yake anamwita, anamwambia mimi ni mchawi, hataki kunioa. Yaani nikamwambia sikiliza dada, wewe huolewi ila unaoa. Nafikiri kama amekuja leo ana kama uko hapa kweli nikuumize tu hiyo kitu. Nikamwambia la pili, kubali kubeba majukumu ya huyu mwanaume. Kula, kuvaa, kunywa, kila kitu. Juzi hata mimi ziko hapa. Juzi baba, leo nakumbuka hilo neno ulioniambia. Kwa nini? Mimi ndio kila kitu. Uliniambia nitambeba huyu mwanaume. Amehama kwao, ilikuwa nakapangisha, ilikuwa nakafanya biashara, biashara imekufa. Anakula tu, anakula tu, amekata mtaji. Baba naona bora kufa kuliko kuishi. Nikamwambia Mungu pole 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 pole. Mwanamke leo siku hizi kuna wanaume, yaani unaenda kuchumbia binti, unamwambia sina mahari, anakwambia nitakulipia. Wewe unalipa mahari, wewe unanunua kweli, unauza uthamani wako. Sio uthamani wako. Si Adam ndiye alimfuata Hawa? Wewe unamfuataje mwanaume? Ringa bana. Ringa. Ringa ulivyo bwana. Ndio maana mnaingia kwenye ndoa nakwambia kwani nilikuitaga? Sasa umenipenda ataabike mpaka kiuno kipindike. Yaani wengine wanawake siku hizi mpaka mnalipa mahari. Na mwanaume original yule anayelipa mahari. Anayekuja nyumbani kwake akaleta na sukari. Kwa siku hizo wanakatishwa tu mitaani, tochi. Baada ya miezi nakwambia kwani nilikuitaga? Si ulikuja hujasubiri nilete ndizi kwenu? Hebu wa mama tulieni basi, wadada wale kuna wengine wameshapita wanajuta, wale ambaye bado nawaambia hivi, kaeni, acheni kukimbia kimbia. Leta heshima nyumbani. Punga mkono kama unabarikiwa. Sema leo nakombolewa katika jina la Yesu. Nimewasimamisha wanangu hawa. Wanangu, leo umeteleza, umependeza.
Amen.
Nawaambiaje watu wanaodaiwa hapa ambaye
Kwanza na ushuhuda mmoja sijautoa. Kuna siku mwanangu aliamka asubuhi anaumwa. Kama unakumbuka nilikupigia simu asubuhi. Alikuwa kama awe kama kiwete, asitembee.
Ndio nimekumbuka. Alikuwa kiwete, hatembei, anakuwaje?
Asitembee.
Anadondoka tu,
Akitembea hivi anakuwa kama anaenda hivi.
anaenda hivi, yaani hana nguvu.
Anaenda hivi akitembea, hana nguvu. Mguu.
Miguu haina nguvu ya mtoto wako. Nakumbuka siku kweli ulinipigia simu asubuhi.
Asubuhi ilikuwa anaenda kufanya mtihani darasa la 4.
Umeona shetani anavyoteka watoto? Alikuwa akafanya mtihani darasa la 4.
Darasa la 4. Sasa asubuhi nashangaa mtoto atembei, analia sana. Sasa nikafanyaje? Nikampigia mwanajeshi. Nikamwambia tunafanyaje, mtoto anaumwa sana. Akaniambia nasubiri nikutumie namba ya mtumishi Elisha. Ananitumia namba yako haiji. Lakini yeye ameisendi. Sasa kaka sema mbona huyu mtoto anachelewa kwenda shuleni, anafanya mtihani. Sasa nikampigia simu. Mbona unitumie hiyo namba? Akaniambia mbona nimekutumia? Nikamwambia basi naomba unitajie maana yake kwangu haiji.
Mwanajeshi ni rafiki yako mzuri. Mwanajeshi njoo hapa. Huyu ni ngumu, huyu jamani, huyu ni mwanajeshi. Mpigieni Yesu makofi. Huyu ni mwanajeshi. Oh, unaonaje huo urefu? Ah, upita mbwati. Nisikia vizuri sana. Na hao walitendewa. Yaani walitendewa na mume wake vitu vikubwa. Usione tu mtu wakati mguu hapa kuna kitu ameona. Dakika chache nitaachilia maombi hapa. Hata hakuna rangi utaacha kuona. Umekuwa rafiki wa huyu mwalimu. Mwanajeshi, hivi ndivyo inavyotakiwa watu.
Amen. Amen.
Yaani udada hata kama akipita wapi, lakini umeandika historia kwenye moyo wake. Na mbele za Mungu unahesabiwa umefanya jambo la baraka.
Amen. Amen.
Unapompeleka mwenzako mahali Mungu anaonekana, inakuwa sadaka pia kwako.
Amen.
Ukamwambiaje mwanajeshi?
Nikamwambia mbona namba siipati? Akaniambia nimekutumia mara nyingi sana. Sasa itabidi nikamwambia basi nitajie niandike kwenye karatasi. Akanitajia.
Baadaye nikakupigia simu nikamwambia mwanangu mbona kama atembea na kuwa kiwete. Ukaniambia chukua mafuta ya kujipaka.
Mafuta ya kwako ambayo nampakaga.
Mafuta ya kujipaka tu ya kawaida. Akaniambia pake kwenye mguu na ukawa unaomba. Ukamwombea kwenye ile miguu, kwenye simu.
Nikawa namuombea kwenye simu. Sikiliza, ni ufunuo. Hatuna huduma ya kukanyaga sijui mafuta na vitu kama vile, lakini Mungu anapotupa ufunuo tunatumia. Neno la Mungu ni nini? Ni ufunuo. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakawapaka, wakawaponya wagonjwa, wakawapaka wengine mafuta. Kumbuka sio mafuta, sio si mafuta, ni mafuta ambayo anapaka mtoto wake kwa sababu yuko mbali. Nikamwambia shika mafuta unayompaka huo mtoto. Kuna roho zimeingia kwenye miguu na kwenda kuvua. Na badilisha hiyo mafuta iwe mafuta ya Roho Mtakatifu. Nini kimetokea baada ya kuomba kwenye simu?
Baada ya kuomba akaniambia tu mwambie aende shule, mtoto yuko tayari.
Mimi nikakwambia
Kwa imani tu. Mwambie aende shule, ndio akasema kwa ukali, mwambie aende shule.
baada ya kuomba,
Ukasema pia mwambie aende shule tayari ameshapona.
mimi nikamwambia tayari mtoto aende shule
Tayari. Tayari, yaani kabisa kwa ukali, mwambie aende shule tayari.
tena kwa ukali,
Kwa ukali, mwambie aende shule ameshapona.
na ni kweli akapona.
Yaani yule mtoto nikamwambia wewe nenda. Sasa unajua kibinadamu nasema kweli mtumishi ni kweli. Mtoto akaenda, yaani mzima, yaani amerudi mzima, anatembea, hajaanguka.
Hajaanguka, ametembea, ulienda hospitalini, amefanya mitihani siku tatu mpaka leo.
Sijaenda hospitali wala nini. Wapi? Yaani amefanya yote siku tatu.
Wangapi leo wanaamini nitatamka?
Mzima.
Tingisha mwenzako, mwambie vipi hivi wewe, hivi wewe. Mwambie hivi wewe. Nataka niweke kongamano pale pale pale, kuna vitu. Nionyeshe, nataka nisogee huko kwenye kamera. Yaani kuna vitu nitakuja kuharibu, nisogelee, nisogeze moto huko.
Sana. Na karibu sana.
Mtanitia moyo nije hapa?
Ndio.
Mungu akinisaidia angalau mwaka huu tu. Tuhamishe pale pale uwanjani. Nihamishe madhabahu hapa. Tunahama. Mtoto akatembea na alikuwa kama mlemavu.
Na tena ulipomaliza kumwombea alitapika. Hiyo nilisahau. Yaani ulipomaliza tu kuzima simu, akasema mama nasikia kutapika.
Akatapika.
Akaenda tu chooni akatapika. Alipotapika nikamwambia nenda shule. Kwa hiyo kama ulivyosema nenda.
Kama nilivyokuambia, kauli tu, mwambie nenda shule, amepona.
Nikamwambia nenda. Nikamwambia nenda na akasema mama sana analia, nikamwambia nimeshakwambia nenda kama mtumishi alivyosema nenda. Yaani siku tatu wala hana shida, anatembea tu vizuri mzima mpaka leo.
Mpaka leo. Nani anaamini ni watamkie leo wavuke? Nani wanaamini watamkie leo wavuke? Nani amefanya hayo mwanangu?
Ni Mungu wa
Unawaambiaje hawa watu kwamba waamini na waamini tu?
kwenye hii madhabahu waamini, wakimwamini mtumishi anakuvusha. Yaani mimi amenivusha. Yaani nilipitia.
Uniamini mimi, wanamwamini Yesu aliyekaa ndani yangu.
Yaani wakiamini Mungu alikuwa ndani yako. Haki ya Mungu, nina amani ndani yangu, nina furaha. Yaani ndoa yangu ina amani, watoto wangu wana amani kabisa.
Na ndoa yako ndio ilikuwa imevurugika kabisa. Mwanaume hakutambui.
Yaani nilikuwa ni Mungu, yaani kweli nimepita.
Haleti hata matumizi.
Alikuwa ananipi chochote.
Hakupi hela.
Chochote.
Baada ya kutamka unabii
Yaani sasa hivi hata kadi yake nakaa nayo, naenda kutoa hela mwenyewe.
kadi ya benki na mnavyopenda. Na anapenda kabisa vitu vya mume wake kwake. Nikukabidhi wewe. Naona lia sana wewe. Nikukabidhi. Nikukabidhi. Nikukabidhi itakuwaje? Mbona iko? Unafanya nini? Kwa nini? Nafanya kazi. Na hiyo kibanda iongezeke ikue. Sema tu Roho na kuvusha leo. Umesikia? Na kuvusha leo. Hivi ambavyo unaniona ndo nakuvusha hivi, nakuvusha leo. Kuna mambo yataanza kubadilika kwako kuanzia leo. Moja, amani itaanza kuongezeka ambayo hukuwa unaiona. La pili, kuna hatua utapiga. Amani ikishakuja, kuna baraka zinaachiliwa. Huyo aliyezuia nampiga pembeni na una vita katika ardhi hiyo. Hivi ninavyoongea na kuondoa kwenye hii vita, wewe vuka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi basi kama unabarikiwa. Nataka niingie kwenye maombi. Atukuzwe Yesu aliyefanya. Barikiwa sana. Mwanajeshi, unaweza kusema kwa rafiki yako? Mungu akubariki.
Amen.
Wewe umefunguliwa huko kilia.
Ndio.
Japo kuna mambo tafanya. Rafiki yangu, kwa unarudi lini?
11.
Unarudi mwezi wa 10.
1.
Mwezi wa 11 unarudi kazini.
Narudi kazini. Niko na imani kwamba hiyo deni nikimaliza sitadaiwa tena.
Yaani ndo unafunga leo. Tena nataka nikutamkie ukirudi hiki na kilia. Alafu kuna level unakwenda kukupandisha. Na kwenda kukuunganisha na mtu fulani.
Amina.
Hii sura sio yako. Hii sura sio yako. Hii sura utafikiri ni ya kijana anayekuwa kuwa baada ya jawa mwanaume na umeshakuwa. Nataka nikufute hii sura. Urudi hapa, hautanyong'onyea hivi. Utarudi hapa utakuwa bonge la mtu.
Amina.
Umenielewa kitu kama hicho? Majira kama si mnamuona jamani? Mimi naona nampa upako. Yaani nampa mafuta ambayo atarudi hapa sio huyu mnayemuona. Wangapi wako tayari unao wakabadilishwe maisha?